Mmepewa dhamana ya kuwa viongozi wa serikali. Naomba tupigie mstari hilo neno, kuwa viongozi wa serikali. Tunafahamu utakuwa na kofia mbili. Ukiangalia hapa mbele tunaye naibu meya. Sio kwamba yeye ni kada wa chama tofauti na ambacho kilimpa dhamana ya kugombea, lakini ana nafasi ndani ya serikali kwa nafasi yake ya kuwa naibu meya. Anapotimiza majukumu ya unaibu meya, anaweka pembeni wanachama wake, kwa sababu anatakiwa awatriti Watanzania wote sawa. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo unapovaa kofia ya kuwa kiongozi wa serikali, tafsiri yake ni nini? Uchaguzi unakuwa umepita na wewe ndio umepewa dhamana. Kwa hiyo unatakiwa ukafanye kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi. Ukiwa mwenyekiti au katibu wa chama fulani, unatimiza majukumu yako ya ukatibu kwa mujibu wa katiba ya chama chako. Kuna vitu viwili hapa, sijui mnanielewa. Kwa mantiki hiyo, ukiwa mwenyekiti utawahudumia Watanzania wote bila kufuata uvyama vyao, bila kufuata ukabila wao, bila kufuata dini zao, kwa maana unakuwa kiongozi wa serikali. Tukikutana kwenye semina elekezi, tutaambiana hiki unatakiwa kukifanya na hiki hautakiwi kukifanya. Wakati gani unatakiwa kuvaa uhusika wako wa chama ni pale unapokuwa nje ya majukumu yako ya serikali. Sio, mnanielewa eh? Lazima tuwekane sawa. Sitarajii kumkuta mwenyekiti sasa wa mtaa yupo anaongoza kikao chake cha halmashauri kuu ya mtaa, basi amevaa sare ya kijani kwamba mimi ni mwenyekiti naitokana na Chama cha Mapinduzi. Hapana.
Sawa mama.
Sio, mnanielewa eh?
Ndio mama.
Dhamana hii mliopewa, mmepewa na serikali. Kwa mujibu wa katiba yetu ya serikali inatutaka na kutuagiza kwamba kila mgombea anayepata nafasi ya kugombea lazima awe mwakilishi wa chama fulani cha siasa. Na ndio maana hatuna mgombea binafsi. Katiba iliweka hivyo ili unapokosea, mbali na sheria na taratibu, tupate chama ambacho kinaweza kikakuweka kikangoni, kikakudiscipline ili usitoke kwenye mstari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.